Mwindaji na Daktari. Simulizi fupi ya mafunzo ya maisha. Mwindaji alimkopa daktari shilingi milioni 5 na akaahidi kumlipa baada ya wiki chache. Kwa bahati mbaya, mwindaji aliamua kumuua daktari ili kuepuka kulipa deni hilo. Alifikiria moyoni mwake, ni bora nimuue. Sitaki kumlipa. Nitampeleka msituni na kumwacha huko, kisha nitawavuta simba waje kwake. Simba watamla kama kondoo. Watamrarua vipande vipande na kula nyama yake. Mwindaji alimwendea daktari na kumwambia, nataka uje nami, kuna kitu nataka kukuonyesha msituni. Nimeona mmea wa dawa wenye faida za kiafya. Lazima uone, daktari. Mara moja daktari alikubali kwa shauku. Akaingia ndani haraka na kutoka akiwa na bata. Mwindaji akauliza, kwa nini unahitaji bata? Daktari akatabasamu na kujibu, atanipa kampani. Bata ni mnyama ninayempenda sana. Mwindaji alimpeleka daktari mbali ndani ya msitu, kisha akasimama hafla. Akamwambia daktari kuwa anahitaji kujisaidia, hivyo akaenda kwenye mti. Hata hivyo, alikimbia na kuwavuta simba wawili wenye njaa mahali pale, kisha akakimbia akimwacha daktari auawe. Mwindaji alipofika nyumbani alianza kurukaruka, akiimba na kucheza kana kwamba ameshinda bahati nasibu. Akapiga kelele kwa furaha, hatimaye nimemuua yule daktari. Sitalazimika kumlipa tena milioni zake 5. Mimi ni mwerevu, mimi ni mjanja. Baada ya saa chache, mwindaji alisikia hodi mlangoni kwake. Alipofungua mlango, alishtuka na kutishwa kupita kiasi alipomwona daktari amesimama hapo. Akiwa hawezi hata kupumua vizuri, akasema, nilizani tayari umekufa. Nilizani simba walikuua. Daktari akatabasamu na kusema, unajiona wewe ni mjanja sana, sivyo? Hebu nisikie, ujanja wako unaishia pale wangu unapoanzia. Nilihisi nia yako mbaya uliponiomba niende nawe msituni. Lakini kwa kuwa mimi ni daktari mjanja, nilichukua bata na sumu kali. Mara tu simba walipotokea, nilipanda juu ya mti. Huko nikachoma bata kwa sumu mbaya na nikawatupia simba. Wakamla bata mwenye sumu na wakafa mara tu baada ya hapo. Sasa nipe hela zangu, mjinga wewe. Funzo. Ni muhimu kuwa waaminifu na wenye haki tunaposhirikiana na wengine. Hii inamaanisha kutokuwa wadanganyifu au kuchukua faida ya wengine. Tunahitaji kuwa na uaminifu zaidi, udanganyifu mdogo na misingi bora ya kimaadili. Tamaa na uharibifu vinaweza kuharibu sana mahusiano yetu. Kuwa na uaminifu, haki na tamaa ndogo kutatusaidia sana kujenga daraja la maadili kati yetu na wengine.